Lakini la pili ni wapongeze kwamba haya ndio mafunzo pekee, maana leo kuna mafunzo maeneo mbalimbali, lakini leo ndio kuna eneo hili kuna wajumbe wa NEC wanne. Nadhani hakuna sehemu nyingine ina wajumbe wa NEC wanne kwa wakati mmoja kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo ina maana nyinyi mna jambo lenu la hatari sana, sio? Nitumie nafasi hii pia kuwapa salamu za mwenyekiti wa chama chetu Rais Samia Suluhu Hassan. Anajua tutakuwa hapa leo na wenzangu wa kamati kuu, ameniambia niwape salamu zake nyingi sana. Semina mnayoifanya ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu kwamba watendaji wetu katika ngazi zote wapate mafunzo, na sekretariat katika kutimiza maelekezo hayo ya mwenyekiti ndio imesimamia na kuratibu mafunzo haya ili tuwe na watendaji wanaotambua wajibu wao, wanaotambua mipaka yao na wanaotambua dhamana yao kwa chama chetu. Na mnajua lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Na hili ndio lengo mojawapo la msingi la chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77 ambayo inatuelekeza bila kificho kwamba chama chetu dhamira yake ni kushinda uchaguzi na kuunda dola. Kwa hiyo katika moja ya majukumu tunayokwenda kufanya leo ni kujifunza majukumu yetu hayo, lakini vile vile kutambua mambo gani yanayotufikisha kwenye kushinda uchaguzi. Na nidhani mimi nitumie nafasi hii kwa muda mchache sana bila kuharibu mafunzo yenu kuwaeleza kwamba tunashinda uchaguzi kama tuna chama imara. Chama imara kinatokana na muundo wa chama. Chama imara kinatokana na imani za chama. Chama imara kinatokana na aina ya viongozi wa kwenye chama hicho. Lakini chama imara kinatokana na utimizaji wa majukumu wa viongozi na wanachama wa chama hicho, kuweka malengo na kusimamia malengo waliojiwekea na kuhakikisha kwamba wanaleta tija kwa chama chenyewe, lakini vile vile kwa wananchi. Lakini vile vile kwa namna ya pekee kabisa, ushindi wa chama cha siasa unaathiriwa kwa kiwango kikubwa na tabia na mienendo ya wanachama. Ukiwa na wanachama wenye tabia njema, zinaakisi tabia za chama hicho. Ndio maana utagundua watu wakipita barabarani wakiwa wamelewa, wanayumba yumba, ile picha haisambai kwenye mtandao. Lakini ukiwa umevaa sare yako ya CCM umependeza, afu unayumba yumba umelewa, picha inasambaa. Uongo kweli? Kwa sababu wanasema hawa ndio CCM. Kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja. Ndio, na hasa ukitokea wewe ni kiongozi wa ngazi yoyote, mwenyekiti wa shina, mjumbe wa shina, ukitokea wewe ni katibu kata, katibu tawi, ndio wanasema kigogo wa CCM alewa hadharani. Kigogo wa CCM. Kumbe mtu mmoja tu alifurahi tukakumbuka birthday ya mwanaye, akavaa shati lake la kijani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba ushindi wa chama chetu unawategemea sana. Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana utendaji wa serikali iliyoko madarakani. Na katika hili tuseme, tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu, kwa namna ya pekee tunaipongeza serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya pekee tunawapongeza watendaji wetu, wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi ambao wamefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kila sehemu, mimi na wenzangu tumezunguka karibu zaidi ya mikoa 20. Hakuna sehemu wanaongelea kwamba hakuna kilichofanyika. Kila mnapopita, nadhani maeneo mengi wametuambia, mwambieni Rais Samia hakuna tunachomdai, anatudai yeye. Nadhani hata Dodoma watu wamesema hivyo, uongo kweli? Lakini ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ambao ni wa hali ya juu. Kwa nasema Chama cha Mapinduzi kwa kweli kinafarijika na kinaridhika sana na kazi ambazo serikali zake chini ya Rais Samia zimefanya. Na nini nia ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba serikali zetu zinaendelea kufanya hivyo, kutimiza wajibu wake hivyo. Kupata serikali ambayo inafanya kazi kwa maslahi ya nchi, Kupata serikali ambayo inatambua ina wajibu wa kutumikia nchi ndio jambo la msingi la kusimamiwa na chama chetu. Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana aina ya wagombea wanaopatikana. Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika, wanaokubalika na jamii, wasio na makandokando katika jamii, ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi katika mkutano mkuu wa CCM uliopita tumefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa kupata wagombea wetu. Mtakumbuka kwamba katika chaguzi zilizopita mwaka 2000 ni mikutano mikuu ya chama katika ngazi za kata na katika ngazi ya wilaya ambayo ilichagua wagombea ubunge na wagombea udiwani. Lakini safari hii mkutano mkuu wa CCM umefanya mabadiliko makubwa na kuongeza idadi ya wapiga kura katika mikutano mikuu ya kata, lakini vile vile katika mikutano mikuu ya wilaya. Wameongezeka mabalozi, zimeongezeka kamati za uongozi katika eneo la ubalozi, zimeongezeka kamati za siasa katika ngazi ya tawi na katika ngazi ya kata, zimeongezeka kamati za utekelezaji za jumuiya za chama chetu, vijana, wanawake na wazazi katika ngazi za kata na matawi. Na kwa sasa idadi ya wapiga kura katika kila eneo la nchi yetu imeongezeka kwa zaidi ya 900% katika kila eneo. Na mkutano mkuu wa CCM umeongeza idadi ya wapiga kura kwa sababu gani? Sababu kubwa ni mbili. Sababu kubwa ni ngapi? Ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba tunataka wanachama wetu wawe wawakilishi wa wananchi, kwamba mawazo ya wananchi huko mitaani kote huko tuyapate kupitia kwa wanachama wetu, kupitia kwa viongozi wetu. Yaani mkija mkituambia sisi huyu ndiye tunayemkubali, tunajua kwamba haya ni maoni ya wananchi wa kawaida, kwamba huyu ndiye wanayemtaka. Uwakilishi ni mkubwa zaidi, unatoa nafasi ya watu wengi zaidi kusema huyu ndiye tunayemkubali. Kwa hiyo tumeamini uwakilishi ule ukiwa mkubwa utatupa watu wanaokubalika. Ndio maana mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura. Lakini la pili, mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi, ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwamba kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo, kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa.
Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Lakini pia katika mabadiliko makubwa ambayo chama chetu kimefanya, kwa mara ya kwanza tumeanza utaratibu wa kwamba hutakwenda kupigiwa kura kabla ya kupimwa tabia na mienendo yako. Kwa sasa tumefanya maamuzi kwenye mkutano mkuu, tutachuja kwanza majina, na baada ya kumaliza uchujaji ndio watu watakwenda kupigiwa kura. Na ndio maana kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa matawi. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu kata. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa mikoa, kuwakumbusha kwamba wao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao. Sifa kuu ya mkurugenzi ni kutokuwa na upande. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kutopendelea. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kusimamia katiba na kanuni. Kwa katibu wa ngazi yoyote, toka tawi, kata, wilaya, mkoa, tunapoelekea kwenye uchaguzi, kupuuza katiba na kanuni ni kosa kubwa la kimaadili ndani ya chama chetu. Yako matukio ambayo yanaondoka katika dhamira nzuri ya mkutano mkuu wa CCM, yanaondoa dhamira nzuri ya vikao vya chama chetu ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa. Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorozesha kutaka apitishwe kwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee, waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea. Na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000. Na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa na sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine Yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 kutoka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakachofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaengua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia tukugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia heri. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee. Hatukasiriki viongozi wetu wakipata posho. Tunafurahi sana mnatoa posho kwa viongozi wetu, lakini hiyo posho haitakuwa kisingizio cha kukuteua wewe mtoa rushwa kuwa kiongozi wa chama chetu. Kwa sababu kwanza uzoefu umeonyesha watu wanaogawa fedha kirahisi namna hiyo, fedha zenyewe wametuibia sisi wenyewe. Kwa hiyo wakiturudishia sio tatizo kubwa sana. Lakini vile vile wako watu ambao wameanza kampeni za kutaka kuwatoa majimboni wagombea wabunge waliopo kwenye maeneo yao, na kampeni chafu tu. Watu wanatengeneza mpaka fulana, mtu anapeleka kwenye jimbo fulana 5,000 zimeandikwa tokomeza gavu Mpanda. Sasa wewe ni mwana CCM kweli? Unamchafua mwenzako, tokomeza, yani tokomeza, hii ni ukimwi. Yani mwenzako unamtokomeza. Sijui mnanielewa lakini. Alafu wanaamini kabisa kwenye vikao vya uteuzi vya chama chetu utagawa fulana za namna hiyo kwenye jimbo, halafu sisi tutakupitisha wewe kuwa mgombea wa chama chetu. Hiyo haitatokea. Tunataka kuwa na chama ambacho wana CCM wote wanajisikia kuwa ni ndugu, wana CCM wote hawafanyi matukio ya kuumizana mwili ama moyo. Ukimwona mwenzako kavaa nguo ya kijani, unasikia hamu ya kuzungumza naye, ya kuongea naye, sio unasubiri ageuke ili ujue nyuma ya t-shirt kaandika tokomeza gavu. Kwa hiyo nitamani nitumie nafasi hii kuwasihi wana CCM kufanya kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunautumia mwaka huu kupata viongozi safi. Tunautumia mwaka huu kupata viongozi bora. Tutumie mwaka huu tuchague viongozi wanaochagulika. Watendaji wetu nchi nzima, simamieni kanuni, simamieni katiba, tendeni haki. Itaendelea kuwa imara na chama chetu kitaendelea kuaminiwa na wananchi, na chama chetu kitaendelea kutawala katika nchi ya Tanzania kwa amani na muda mrefu. Lazima muda wote tujikumbushe maneno ya Baba wa Taifa aliyesema, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Ni wajibu wa wanachama, ni wajibu wetu sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunakuwa na chama madhubuti kwa kuwa na viongozi wanaojitambua, wanaojielewa, lakini na kuwa na wanachama ambao wanajua kwamba mchango wao binafsi katika chama una maslahi mapana kwa chama chetu.
Kuwa na viongozi na wanachama wanaotambua matendo yao hasi yana madhara makubwa kwa chama na taifa letu. Lazima tujue tukiitia hasara CCM tunaliumiza taifa letu. Lazima tujue tukihujumu CCM tunaliumiza taifa letu. Bado tunahitaji Tanzania nzuri yenye amani na mshikamano, na kupitia hapo tutakuwa na nchi nzuri kwa njia ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana kwa utulivu wenu ambao unaonyesha kwamba tumeelewana vizuri kwa yale tuliyokusudia kuyasema. Na sasa kwa heshima kubwa natamka rasmi kwamba mafunzo yenu yamefunguliwa.